Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo ni siku ya Jumatatu ambapo huwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Na Jumatatu hii tunajiweka wakfu kwa Bwana katika wiki hii ya kuyaona matendo makuu ya Bwana. Hii ni wiki ambayo Mungu amesema nami ya kwamba tutaenda kuyaona matendo makuu yake Mungu wetu, na tutaenda kusimama katika ule mstari wa Zaburi sura ya 46 mstari kuanzia wa 7. Biblia inasema, Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi, avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haya ni maandiko ambayo tumeyasoma ya kile Mungu anaenda kukifanya katika wiki hii tunayojiweka wakfu kwake, ya kwamba tutaenda kuyaona matendo makuu ya Bwana. Tunapojiweka wakfu kwa Mungu, kuna mambo mengi ambayo huwa yanaendelea katika tukio la kujiweka wakfu, kwamba tunajiweka wakfu kwa ajili ya ulinzi, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa kutoka kwa Bwana, tunajiweka wakfu kukomesha mipango yote ya nguvu za giza, ratiba zote za nguvu za giza, hila za kichawi na mipango yote tunaikomesha kwa kujiweka wakfu kwa Bwana Mungu wetu, na tunakuwa tuko salama. Sasa tunaona maandiko yanaeleza na Bwana amesema nasi ya kwamba wiki hii ni wiki ya kuyaona matendo makuu ya Mungu. Matendo hayo utayaona kwenye kona mbalimbali za maisha yako. Ninataka nikutie moyo na kukuhimiza kwamba mara utakapoona jambo jipya limetokea kwenye maisha yako wiki hii, hakikisha unaandika ushuhuda wako, unamshuhudia Mungu matendo makuu aliyoyatenda. Kwa maana wiki hii kuna mambo makubwa Mungu anaenda kuyatenda kwetu, matendo makuu yanaenda kudhihirika kwetu, na Mungu wetu anaenda kusimama kama ngome yetu, kama ngome yetu. Amesema kwamba Mungu wa Yakobo ni ngome yetu, ngome yetu dhidi ya uharibifu wote wa nguvu za giza, ngome yetu dhidi ya ataki zote za adui, ngome yetu dhidi ya mipango yote ya giza inayosukumwa kutaka kutokea kwetu. Ngome yetu Bwana anaenda kufanyika kuwa ngome yetu. Kwa hakuna mpango wa giza utakaopenya na kuingia kwako, wala kwa watoto wako, wala kwa biashara zako, wala kwa mali zako, kwa maana yeye Bwana anaenda kupenyeza ushindi, nasi tutayaona matendo makuu ya Mungu wetu. Kwa hii wiki tutayaona mambo makubwa Mungu akiyatenda, nasi tutaenda kumshangilia Bwana. Tunapojiweka wakfu kwa Mungu wetu, tunajiwekea alama katika ulimwengu wa roho inayotutambulisha katika ulimwengu wa roho ya kwamba tumetengwa na Bwana kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa Mungu anapotutenga kwa ajili ya kazi yake, kuna mahali Mungu anatupeleka, kuna mahali Mungu anatupa neema, kwa sababu Bwana anatutenga kwa ajili ya kazi yake. Bwana anatutenga kama watu wake, kwamba tukalindwe na nguvu zake, tukatembee katika ushindi wake. Na ndio maana aliwaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha Musa, akawaambia, uwaambie wana wa Israeli wajiweke wakfu kwangu mimi ili nipate kuwabariki. Kuna baraka ambazo Mungu alitamani ziachiliwe kwa Israeli, lakini ilikuwa ni kanuni ya Bwana ya kwamba ni lazima mtu mmoja ajiweke wakfu kwa Bwana. Na hivyo hivyo kwako zipo baraka ambazo Mungu ameziamuru wiki hizi kujilie. Hizo baraka zitakuja by fire by force, zitakuja kukujilia wewe, lakini zinakuhitaji ujiweke wakfu kwa Bwana ili baraka zile zitakapokujilia zione alama ya kujiweka wakfu kwako, na utamwona Bwana katika hali ya kuyaona matendo makuu ya Mungu. Nataka umwamini Bwana juu ya maisha yako wiki ya leo. Nataka umwamini Bwana juu ya matendo makubwa anaenda kuyafanya wiki hii.
Na utayaona kwa macho yako, utayaona kwa watoto wako, utayaona kwenye uchumi wako, utayaona kwenye ndoa yako, utayaona kwenye uchumba wako, utaona kazini kwako. Matendo makuu utayaona kwenye biashara yako, matendo makuu utayaona kwenye miradi yako, matendo makuu utayaona kwenye afya ya mifupa yako, ya nyama yako, ya viungo vya mwili wako, afya ya ufahamu wako, kwamba hautatetereka, kwamba ndani yako kutakuwa kuna ushindi usio wa kawaida. Mungu wangu akubariki sana. Tunapoenda kuomba kwa Mungu wetu na tukimwambia Bwana utupe neema, utupe rehema, Bwana utupe kibali, tembee kwenye neema, utamwona Mungu kwa ushindi usio wa kawaida. Nataka twende mbele za Bwana, tujiweke wakfu kwa Mungu wetu, tumwambie Mungu tupo tayari kuyaona matendo yako makuu yanayoshangaza kama nini. Biblia inaeleza ya kwamba matendo ya Bwana yanashangaza kama nini. Tutaenda kumwona Mungu akitushangaza kwa matendo yake makubwa na ya ajabu tusiyoyajua kwa macho yetu ya damu na nyama. Kwa hiyo tunaenda kumwomba Bwana, tunaenda kumwomba Bwana, na kwa sababu tunaenda kumwomba Bwana, tutaenda kuona wema wa Bwana na udhihirisho wake. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu katika wiki ya ushindi, wiki ya kuyaona matendo makuu yako yanayoshangaza kama nini kwenye maisha yetu. Baba, tunakuja mbele zako kwa msaada wa Roho Mtakatifu tukiomba kibali cha rehema na neema katika wiki hii tunapojiweka wakfu kwako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya kubarikiwa, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kuinuliwa, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kuponywa, tunajiweka wakfu kwa ajili ya kulindwa na we Mungu wetu wa kweli. Tunaomba Roho Mtakatifu endelea kutuhudumia, tunaomba Roho Mtakatifu endelea kusema nasi, tunaomba Roho Mtakatifu endelea kutuponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mapando ya adui yajapotaka kuja kwenye maisha yetu hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Tutatembea kwenye neema katika jina la Yesu. Tutatembea kwenye upendeleo na kibali chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru sana, nalibariki na kuliinua jina lako, ninalitukuza jina lako wewe Mungu mwaminifu, uliye peke yako mkuu, mwenye kuogofya. Mungu uliye hai, unatisha na matendo yako yanatisha kama nini. Tutaenda kuyaona matendo yako wiki hii kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwako Jehova, tunajiweka wakfu katikati ya nguvu zako katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tukaone mema yanayotoka kutoka kwako, tukaone wema wako Bwana, tuyaone matendo yako makuu, tuone kibali chako Jehova. Kwa kujiweka wakfu, tuone nuru inayoangaza ituangazie, tuone kibali machoni pako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako nzuri kwa Bwana ya kujiweka wakfu kwa Mungu. Utaiachilia hiyo sadaka ya kujiweka wakfu na kuiona matendo makuu ya Mungu katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na wiki ya ushindi. Amen.